Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na yeye mimi nakumbuka goli tu.
Naona utege nao nini
Utege wa kudownload upo.
upo
Utege wa kudownload upo.
bwana. Mechi ya ligi kuu baada ya kutoka kwenye kufanya vizuri kimataifa, mmerejea nyumbani goli 2 katika uwanja wa nyumbani. Furaha ipoje
Hilo lilikuwa ni swala la muda, ilikuwa ni lazima tuondoke na alama tatu kwa sababu tulishaodondosha alama mbili mbele ya Mbeya City. Tunawezaje kureplace zile alama mbili tulizodondosha mbele ya Mbeya City pasi na kushinda mechi ambazo zipo nyumbani? Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda kushinda mbele ya Fountain Gate kwa sababu sisi tunahitaji zaidi matokeo. Sisi ndio mabingwa ambao tunatakiwa kutetea ubingwa wa ligi kuu na hata kombe la FA. So unawezaje kutetea taji ili hali mechi zilizoko mbele yako unadondosha alama? Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans kuondoka na alama tatu, kwanza nawashukuru na nawapongeza wachezaji, niwapongeze benchi la ufundi, niwapongeze mashabiki na wanachama waliojitokeza wote kuhakikisha wanaiunga mkono timu yao inaondoka na alama tatu, kwa sababu ndilo lilikuwa lengo, kuondoka na alama tatu, kuhakikisha tunajiwekea mazingira mazuri kutetea ubingwa wa ligi kuu.
bwana? Mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, lakini hajaathiri chochote. Mtazamo wako, ulikuwa ukizungumza Yanga kwenye maeneo mengi mengi ambayo yalikuwa hayako bora, lakini kwa muda ambao umeiona leo hii mabadiliko, lakini timu imepata matokeo.
Kwanza nimpongeze kocha Pedro Goncalves kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi, kwa sababu kila mchezaji aliyesajiliwa na Young Africans ana kila sababu na ana haki ya kuitumikia nembo ya Young Africans kuhakikisha timu inapata matokeo. So kwa wale wachezaji waliopata nafasi wameweza kuonesha uwezo wake. So mwalimu anao uwezo wa kuingia mazoezini tena akaendelea kuhimiza na kuwatengeneza wachezaji ili tuweze kupata vikosi viwili mpaka vitatu ambavyo vitakuwa akikosekana mchezaji fulani anaingia mchezaji fulani analeta matokeo kwenye timu ya Young Africans. Sasa hivi tuna michuano mingi, tunaelekea Afcon. Afcon tunayoelekea tuna wachezaji wa Young Africans ambao ni wazawa wanatakiwa wakacheze Afcon. Kuna kina Offen Chikola, kina Edmund John, kina Mwamnyeto, kina Jobu, kina Baka ambao wote ni wachezaji wa timu ya taifa, tumeona wameitwa kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi nadhani kila mchezaji wa Young Africans, hizi ndizo mechi ambazo akikosekana Pacome anatakiwa aoneshe, akikosekana Frank Asiki anatakiwa aoneshe anayepata nafasi, akikosekana Djigui Diarra, Michel anatakiwa aifanye kazi yake. Sasa hapo tunarudi kusema no Diarra no problem, umeelewa?
No Diarra
No problem. Hapo tunatengeneza mdakamishale wa timu ya taifa Abtwalibu Micheli. Nadhani lilikuwa ni swala la muda. Niwapongeze wachezaji wote waliopata nafasi, wameweza kufight kuhakikisha timu inapata pointi tatu, tunaenda kulitetea taji letu.
wanasema ukiona kwako kuna sherehe ujue kwa jirani yako naye pia lazima ataambulia taarufu. Mmepata ushindi ninyi saa moja mpinzani wako kwenye mbio za ubingwa Simba, na yeye atakuwa dimbani dhidi ya mtu ambaye alikunyima amani. Pointi mbili unazozungumza ni Mbeya City, leo hii anaenda kucheza na Simba. Unaonaje? Unahisi kuna lolote linaweza likatokea?
Mimi sijawahi kukosa amani, hilo ni swala la kwanza, kwa sababu mimi matokeo ya mpira nayajua. Mpira mimi naamini una matokeo mawili. Hayo matokeo matatu wanayajua labda wasiojua mpira. Lakini mpira una matokeo mawili, ni kupoteza na kupata alama tatu. Hiyo alama moja huwa ni ya kufosiana. Aidha aliyoko nyumbani analazimishwa kupata sare au aliyoko ugenini kama ni timu ambayo inakuwa ni favorite mbele ya mwenyeji, basi anakuwa naye amelazimishwa kupata sare kutokana na statistics alizojitengenezea au alizonazo kwenye mechi fulani. Kwa hiyo mimi nadhani upande wa pili sitaki kuwazungumzia lolote baya liwakute. Mimi sitaki kuinyima nafsi yangu haki, sitaki kuinyima nafsi yangu furaha. Sijawahi kuwa na uzalendo wa staili hiyo. Lolote baya liwakute hawa jamaa ambao viongozi wao wana matatizo ya afya ya akili.
Tena
Sijasema mimi, nimenukuu. Viongozi wao wanadai viongozi wana matatizo ya afya ya akili. So kama viongozi wana matatizo ya afya ya akili, vuta picha shabiki atakuwaje? Ndio maana hawajawahi kuhoji wanamvaaje Diadora ili hali wameingia mkataba na Jayrutty. So unapima kabisa, unaunganisha na maneno ya kiongozi kwamba viongozi wana matatizo ya afya ya akili, unagundua ni kweli. Kwa hiyo ukipima hayo maneno ya viongozi alosema hivyo, na ukija kuangalia watu wanavyopiga piga kelele, unagundua yale maneno ya viongozi kwamba viongozi wana matatizo ya afya ya akili ni kweli.
Matatu bwana ameondoshwa na wanaenda kucheza mechi yao baada ya kuondoka.
Wamemuonea tu, wanashindwa kumtafuta jasusi aliyoko mle, wanaanza kumuondoa Matatu, watu hana dhambi.
Leo hii unamkubali Matatu?
Matatu bonge moja la kocha. Sasa wewe mfumo anaoingia nao Guardiola bila striker ameuleta Matatu, hauoni ni bonge la kocha?
Ah, Eliza.
Bonge la kocha. Pep Guardiola ana uwezo wa kuingia bila striker na akapata matokeo.
Matatu.
Matatu ametuletea hapa mfumo wa kuingia bila striker, viungo wengi watano, washambuliaji pale mbele, no striker no problem. Umeelewa?
No problem, watu walifungwa.
Unaweza ukaingia na mastriker watano na ukafungwa vile vile. Umeelewa? Ulitazama mechi ya Manchester City na Leeds 3-2. Ulitazama mechi ya Manchester City na Fulham 4-5. Umetazama mechi ya jana ya Chelsea na Leeds? Basi utajua. Kwa hiyo Matatu hana baya, wamemuonea tu baba wa watu. Baba wa watu alikuwa hana makosa, yeye ni mfumo. Unajua mimi huwa na appreciate, sijawahi kuamini katika kocha mbaya, wala sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya, ila huwa naamini katika kuadapti mazingira kwa nyakati. Kwa hiyo kocha Matatu wale pale wamemuonea, wao ndo walitakiwa kufukuzwa kwa sababu siku wanaenda kumsajili. Sisi mashabiki wa Young Africans tulihoji, huyu kocha anaonekana hana vigezo, mnamsajilije? Tukaambiwa yule pale ni meneja sio kocha. Kwa hiyo wale jamaa hawana kocha, wale walikuwa hawana kocha, walikuwa na meneja. Wao wakatuletea mfumo wa Kiingereza Kiingereza, wa Kiulaya Ulaya, meneja. Umeelewa? Mwisho wa siku hawamtaki meneja, wanamtaka kocha. Kwa hiyo watu wa staili hiyo mimi huwa sibishani nao sana, kwa sababu ukiwapima hata kwa macho tu unagundua kweli wana matatizo ya afya ya akili.
Eh bwana we. Hao wapinzani hao.
Sasa sijui.
Eliza, tumalize. Tutarajie nini kwenye ligi ya mabingwa kwenu ninyi na kwa wawakilishi wengine wa Tanzania?
Sisi waendelea kutarajia yale yale walioyasema wachambuzi kwamba robo finali anaenda FAR Rabat na Al Ahly. Sisi Young Africans tutafikisha pointi zetu 12, lakini hatuendi robo finali. Finali anaenda FAR Rabat na Al Ahly. Tukutane mwisho wa makundi.
Wapinzani
Sasa lolote baya liwakute.
wote.
Nakwambia hivi, mimi hao wengine sina mazungumzo dhidi yao. Mimi ninachokijua wao waende wagawe utamu na Tunisia, kwa sababu alinukuliwa msemaji wao akisema kwenye kila michuano, kwenye kila kundi lazima kuna timu inagawa utamu.
Eh bwana we.
Jana kakanusha, anasema mechi mbili huwezi kuwa unagawa utamu. Sasa anaenda Tunisia kugawa utamu mwingine. Na mimi nakwambia Tunisia anaenda anawekwa, alafu anakuja anageuka naye anakuja kusare. Sisi wa Tunisia tuna pointi 4 pale.
Wewe Mtanzania, timu yako hiyo unaangalia.
Yeah.
Bwana, mimi nikuache uendelee na shughuli zako.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.